Wa salamu za mwafaka wa ushirikiano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa ODM Raila Odinga mwaka mmoja uliopita zinaendelea kurushiwa cheche na viongozi mbalimbali, hususan wale wanaoegemea upande wa naibu wa Rais William Ruto. Na sasa ni mwaka mmoja tangu Rais Kenyatta na Raila Odinga walipoamua kuweka tofauti zao kando na kuamua kuunganisha taifa.
Siku moja baada ya Kenya kuadhimisha mwaka mmoja wa salamu za heri kati ya kiongozi wa NASA Raila Odinga na Rais Uhuru Kenyatta, baadhi ya viongozi kutoka sehemu mbalimbali nchini wametoa maoni tofauti tofauti licha ya amani kushuhudiwa baada ya machafuko ya mwaka wa 2017. Viongozi wa Ukambani wakiongozwa na Mheshimiwa Joshua Kimilu wamesema kuwa salamu za heri zitakuwa na manufaa kwao kama miradi iliyosimama kumalizika na viongozi wa fisadi kufungwa.
Ya kwanza nasema mambo ya handshake ilikuwa muhimu sana kwa Wakenya, na mahali tumefika sasa mwaka mmoja, tumekaa mwaka mmoja bila mambo mingi, bila wasiwasi, bila msukosuko, na hiyo ilikuwa ya kwanza kuleta watu pamoja, kuunganisha watu pamoja.
Kupitia kwa handshake nataka nione barabara zile zilianzishwa wakati wa miaka iliyopita zikimalizika, ndio nisikie nikiwa ndani ya handshake mzuri.
Aliyekuwa seneta wa Machakos Johnston Muthama amemtaka rais kutoa msimamo kuhusu kesi za ufisadi zinazomzingira makamu wake William Ruto.
Na Ruto amechapwa sana na amewekelewa. Ukiangalia sura ya Kenya, kila mtu anaona Ruto anaiba. Lakini mimi swali langu ni moja. Anaweza kuwa ameiba, mimi sitaki kumkana. Lakini mambo haya yakitokea, serikali yenyewe iko wapi?
Elias Ombogo, KUTV.
Wow.